Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole pamoja na Zari the Boss Lady, na kitu ambacho Juma Lokole bwana akaweza kukifanya ni kwamba yeye design kama akaweza kuuliza swali kwa mashabiki kuhusiana na mwanadada huyu Zari the Boss Lady, na comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Sasa kabla tujaendelea, kwanza tuanze kwanza kwa kusema Together bwana, samahanini bwana kwa sababu jana hatukuwa hewani.
Ya siku nzima.
Hivi jana hatukuwa hewani, matatizo ya kiserikali.
Mengi sana.
Kweli.
Iliingilia nini sasa unajua mifumo haijakaa sawa.
Unajua ya mfumo haijakaa sawa bwana, unajua. Kwa hiyo serikali lazima sometime pia tusike kupambana na nchi.
Kabisa.
Kupambana na nchi.
Lakini ningekwambia serikali si ndio mnafanya kazi kwa ajili ya serikali, sasa mnaachaje kazi kwa sababu ya nini ya serikali? Lakini ndio hivyo bana, itakuwa siku moja moja sio mbaya.
Ya siku moja moja sio mbaya.
Kabisa.
Sasa Juma Lokole bwana, kitu ambacho amekifanya ni kwamba ameposti picha ya Zari the Boss Lady kwenye akaunti yake ya Instagram na kuja kuuliza kwamba nikiwauliza kinachowafanya mumupende Zari mtanijibu nini? Hebu fungukeni kidogo. Anasema nikiwauliza kinachowafanya watu mumupende Zari mtanijibu nini? Basi nombeni mfunguke kidogo. Huyu hapa kwanza akasema kwamba tunampenda kwa sababu katufundisha kupenda watoto kuliko mume na kutoa mimba, na tujivunie watoto hata tukipata bwana mpya tusiogope kusema tuna watoto.
Huyo ni wa kwanza.
Huyo ni wa kwanza.
Anasema kwamba ametufunza kupenda watoto kuliko mume.
Kulea kupenda mume
Kwa maana yake Zari kumbe anapenda watoto kuliko mume na kutotoa mimba.
na kutotoa mimba. Umeingia sawa kwamba huyo ni star aliyeheshimisha kizazi chake bila kujali uzuri wake na umaarufu wake na ustaa wake, labda kwamba labda nini urachuja.
Unachuja sijui. Yaani yeye ustaa wake labda hakuogopa kama utachuja ustaa wangu baada ya kuzaa.
Okay. Okay, na ustaa wake labda utachuja. Anasema alikubali kuwa mama, hakujali kuchuja.
Okay.
Huyo ni wa pili.
Hao ni mashabiki zake.
Sasa kwamba nampenda tu huyu dada, anajitambua, anaweza kujipigania mwenyewe, anapenda familia yake, msafi, yani hana maskendo ya ajabu. Nampenda tu bure, hasa na liguu lake nalipenda mno. Natamani Diamond amuoe kabisa huyu dada.
Ba, mashabiki hao.
Mwingine anasema kwamba nampenda sababu ukimwasha yeye anakuchoma kabisa, sio kinyonge.
Lakini da, ukimwasha yeye anakuchoma.
Yeye anakuchoma kabisa, sio kinyonge.
Sio kinyonge, anampenda sana.
Umesema kwamba Zari hajui kujifanya kama apendi. Kwamba Zari hajui kujifanya kama apendi apendi.
Okay.
Okay, kwamba hajui kujifanya, hataki kuigiza.
Hataki kuigiza igiza kwamba kama mtu fulani anaigiza anampenda kumbe hampendi.
Hampendi, hapendi.
Kama hampendi basi hakupendi.
Sasa kwamba uzuri wake na vile yupo humble, mimi ndicho kitu ninachompendeaga. Kwa sababu kwamba nampenda Zari kwa sababu ni mchapakazi, ni mama wa mlezi, ni mama wa mlezi wa watoto watano. Kwa sababu kwamba uzuri wake, heshima yake, mpambanaji mahiri, ni mwenye upendo na yuko care sana kwa familia yake. So much love to her.
Mashabiki hao anampenda.
Uzuri wake, heshima yake, mpambanaji, umahiri, Ni mwenye upendo na yuko care sana kwa familia yake.
Uzuri wake na mahiri.
Kwa sababu kwamba she is very bravo and inspirational. Zari is the boss lady. Kwa sababu kwamba she is a very hard working woman, beautiful and a caring mother. Kwa sababu kwamba mzuri, anajiheshimu. Kwa sababu kwamba kwa sababu Juma Lokole anampenda na mimi nampenda. Kwa sababu kwamba tumuulize siri ni kitu gani ambacho kinafanya watu wengi wampende Zari. Watu wamerejea kwamba tumuulize siri kama ambavyo Diamond aliweza kuuliza ni ya wimbo gani ambao ni number one in Africa.
Kwenye siri anakuwa anauliza Okay.
Kwa sababu kwamba kwa sababu nampenda kwa sababu mwanamke anayemtoa kwamba aliyemtoa ugumba kaka yetu aliyeambiwa mgumba akatuzalia watoto wawili wazuri. So mimi nampenda kwa hilo.
Hatari sana kwamba ndo aliyemfanya Diamond akaheshimika na kuitwa baba kwa mara ya kwanza, kwa hiyo anampenda kwa sababu hiyo.
Yeah. Kwa sababu kwamba ninachompendea huyu sister, anajitambua sana. Tabia yake imefanya mastaa wengi wasimpende.
Kwa sababu yeye yuko tofauti na wao, ndio maana wanajikuta mastaa wanamchukia.
Yuko tofauti Sasa kwamba kwa sababu ni mpambanaji, Mama T katuonesha kuwa hata ukizaa bado utaendelea kuwa mzuri tu. Amenifundisha kuwa proud na uzazi kwa wanawake hata kama una watoto 10. Akatufundisha kujikubali na kuwakubali watoto wetu. Mimi nampenda kwa hilo.
Okay.
Kwa sababu kwamba she is a very strong woman and beautiful. Anasema kwamba in a continent where most women stay in abusive marriages, she left her late husband and never look back. Anasema kwamba it takes a strong woman to live a bad marriage. Kwamba it takes a strong woman to live a bad what?
Marriage.
Kwa ni mwanamke ambaye akitoka haangalii
aliweza akizinguliwa na mwanaume, haijalishi kwamba huyu mwanaume ana kitu gani. Unajua hata kipindi kile ule ujumbe ambao aliandikaga mrefu sana kuhusiana na mambo ya Shilole, kwamba yeye aliondoka, aliona manyanyaso yamezidi, usiangalie kwamba kuna kitu gani au watu watanisema nini.
Alikuwa analia kwa Ivan huyo.
Kwa Ivan, ya ikabidi aondoke amwache. Kwa hiyo yeye ni watu wanamkubali kwa hilo, kwamba haijalishi kwamba yupo kwenye familia ambayo ina pesa, watu watamuongeaje, ila akiamua kumove anatembea.
Sasa kwamba mwanamke mchapakazi kwa bidii na mlezi mwema na hana skendo za kijinga. Kwa sababu kwamba Zari is evergreen. Kwa sababu kwamba sina sababu nawaza kuisema, lakini nampenda tu kwa kila kitu. Kwa sababu kwamba mimi ni mdada, kwamba ni mdada anayejitambua, beautiful, rich, mrembo, mama mlezi, yani sio wabuza kwa Lulu, Anasema Lulenge aka Machimbo.
Lulenge.
Anasafiri kwamba anasafiri continent countries, na ukitaka kumuona upande ndege business class, sio daladala. Kampani zake ni watu class tu.
Watu ambao wanamzunguka ni watu makini ambao wako vizuri.
Watu ambao
Hatari.
Umeingia kwamba kwanza ni mama bora, ni mke bora, mchapakazi, hajawahi kufeki maisha. Heshima pia na uzuri wake, mimi nampendea sana hilo. Kwa sababu kwamba anajitambua, hana drama za ulofa, pia ni mtafutaji na mwenye upendo na wanaye. Kwa sababu kwamba anapenda kwa sababu anapenda kuwadharau na kuwachamba wa Tanzania.
Ndo anampenda.
Anampenda kwa hilo.
Ndo sababu hiyo ya kumpenda.
Sasa kwamba kwanza ni mama bora, ni mke bora, mchapakazi, hajawahi kufeki maisha, heshima pia na uzuri wake, love her. Kwa sababu kwamba yupo professional sana in Baby's T Voice. Kwa sababu kwamba anasema kwamba we life yake tu, mimi nampenda mno. Kwa sababu kwamba classy, intelligent and beautiful. Kwa sababu kwamba aliuliza hili swali nilishamjibu ni kwa sababu gani mimi namkubali. Kwa sababu kwamba nampenda tu bure huyu mama. Kwa sababu kwamba self respect, mpambanaji, anachapa kazi na mama mzuri wa familia. Kwa sababu kwamba huyu ni dada anayejielewa mno, cute sana. Kwa sababu kwamba anasema kwamba mlezi bora wa wanaye, anajitahidi katika utafutaji wa fedha, ni mwanamke mrembo haswa ambaye hata mimi kapuku natamani angekuwa wangu.
Da, huyo ni jamaa. Mshikaji ukiona anaandika ujumbe wa hivyo ujue anamuelewa sana Zari.
Anamuelewa sana. Sasa kwamba nimetokea kumpenda na angekuwa mwanaume ningemdangia japo sekunde 2 tu. Huyu ni mwanamke anasema kwamba Zari angekuwa ni mwanamume angemdangia.
Angekuwa ni mwanaume Angemdangia.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapitana, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe ufanye kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.
Tayari.
Chao.